Uhali gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, leo ni siku nyingine tena uko nami Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Siku ya leo nataka nikuonyeshe jinsi gani ambapo unaweza kuunganisha dread kwa mtu ambaye ana nywele fupi. Lakini dread hizi ambazo tunaenda kuunganisha siku hii ya leo sio zile extension ambazo ni feki. Hizi ni dread original kabisa, lakini ni mtu ambaye alikata lakini kaamua kuunganisha tena kama unavyoona ndugu mtazamaji. Nywele zake zimekuwa ni fupi, lakini pia ni ndefu kiasi fulani ndugu mtazamaji. Kitu ambacho unapaswa kufahamu ni kwamba huyu mtu hizi dread ni za kwake ambazo naziunga ni za kwake, lakini kuna kipindi akaamua akate, na alipotaka tena kuunganisha ilibidi aunganishe tena kama unavyoona ndugu mtazamaji, na siku ya leo ndo amekuja ili tuunganishe. Kwa hiyo process zinazofanyika ndugu mtazamaji ni kama hivi ambavyo unaona, unafanya kama unavyoanza tu dread. Nadhani mmeona video zangu nyingi jinsi gani ya kuanza dread. Kama hujawahi kuona, unaweza ukasearch mafunzo ya dread episode ya 12, mafunzo ya dread episode ya kwanza, unaweza ukaona jinsi gani ya kuanza dread. Lakini hapa leo naonyesha jinsi gani ya kuunga dread original kabisa. Yaani manake ni nywele, ni dread za mtu kabisa ambazo alikata, leo tunaunga tena. Na kama nilivyokuambia hapo awali, umeona unaichambua. Hii ni dread ambayo alishaikata ameamua kuja kuunga tena. Kwa hiyo unaichambua kama hivi ndugu mtazamaji, kwa mbele huku unaichambua, unaichambua, unaichambua. Ukishaichambua unaichukua sasa ile ya chini, unakuja unafanya kama hivi ninavyofanya mimi. Baadaye unaichukua hii dread unakuja unaitumbukiza hapa, afu hizi zinazotoka kichwani unaziweka nje ya hii ambayo tunaiungia. Lengo la kuiweka hii nje ni kwamba ili unapokochi zile nywele zenyewe zinazotoka kwenye shina ziingiliane na hii ambayo nimeunga, lakini pia kwa baadaye isiweze kuonyesha kama nywele imeungwa na imeungiwa sehemu gani. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona narudia kwa utaratibu kabisa hapa. Nachukua hizi ambazo zimetoka kwenye shina nazipitisha kwa nje kabisa pembeni na huku pembeni. Kwa hiyo ya kuungia inakuwa imetumbukia ndani. Ndipo baada hapa nachukua sindano yangu ya kuoshia ambayo ni maarufu kwa kufumia vitambaa, nachukua na kuwa na kochi like hivi ambavyo unaona ndugu mtazamaji. Hii process inakuwa ni endelevu kuanzia nywele ya kwanza kabisa mpaka ya mwisho. Kwa hiyo unakuwa una kochi, una kochi, una kochi mpaka uhakikishe nywele yako imeungana vizuri kabisa na imekuwa bora kabisa. Ila kitu cha msingi ni kuwa makini sana na hii sindano, kwa sababu huwa inaumiza sana pia wakati mwingine usipokuwa makini. Na uungaji huu ni mzuri ndugu mtazamaji ukilinganisha na ule uungaji wa kutumia nyuzi, kwa sababu kuna wengine huwa wanaunga kwa kutumia nyuzi, anakuwa kama anashona, lakini mwisho wa siku nywele inakuwa inaonyesha nyuzi zote zinaonekana alipoungia. Sijui kila mmoja na anavyopenda, lakini mimi binafsi huwa napenda kuunga hivi kwa sababu uungaji wa njia hii ndugu mtazamaji unaifanya dread yako inakuwa bora, lakini pia hata mtu mwingine anaweza, inakuwa ni ngumu kwake kujua kama hii dread imeunganishwa. Na pia mimi binafsi naona tu kwamba huwa sipendi nyuzi kwa sababu nyuzi kwa wakati mwingine zinapunguza ule ubora au zinapunguza muonekano, yaani kwamba mtu anakuwa anaona manyuzi nyuzi amesukwasukwa au amefungwa fungwa. Kwa wewe unayependa unaweza ukaweka, lakini mimi binafsi huwa sipendelei. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa nimemaliza. Umeona nywele inavyoonekana, umeona dread inavyoonekana. Ina maana kwa mtu mwingine kuja kujua kama hizi nywele zimeungwa ni ngumu, kwa sababu kwanza ni nywele yake, umeona. Kwa hiyo nywele inayoungwa na iliyo na inayoungiwa pia hazina utofauti. Unaona kama hapa nachukua tena ndugu mtazamaji, nafanya kama nilivyofanya hapo awali. Umeona, nachukua hizi za kutoka kwenye shina zinapita nje ya hii ambayo naungia, ambayo nayo kama nilivyosema ni nywele yake. Huyu huyu ambaye naunga hizi nywele ni nywele zake. Kuna wakati kuna mambo yalitokea akaamua anyoe, kuna sababu ambazo zilimfanya anyoe akanyoa, au unaweza kusema akakata kabisa akazihifadhi ndani, lakini alipotaka tena kuunganisha basi anazirudia nywele zake, inakuwa haina shida kwa sababu ni nywele zake mwenyewe, anaunga anarudi tena kuwa rasta vile vile kama alivyokuwa awali. Umeona ndugu mtazamaji, nywele imeisha. Lakini inabidi uwe makini kuiangalia kwamba kwa sababu kuna zingine zinakuwa bado hazijaingiliana vizuri, unaendelea kukochi. Umeona kama hapo unavyoona ndugu mtazamaji, umeona naendelea kukochi, lakini hapa naangalia, umeona naiangalia nywele hii kama unavyoona, naangalia, umeona imekaa fresh, muonekano wake, umeona ni nywele kabisa ambayo imeungika vizuri ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia. Kwanza ngoja, umeona hapa ni katikati kabisa, nimegawa mstari wangu katikati. Nachukua kibutu hiki hapa nakata, umeona hapa napima, naona hii ni saizi sawa kulingana na jinsi nilivyoanza hapo awali. Nikishamaliza nakata kama hivi ndugu mtazamaji, unaona nakata kama hivi, nachukua kitana nazungusha kama kawaida. Nadhani wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia video zangu the way nakuwa na repair, lakini pia naanza dread, niliwaelekeza nini maana ya kutumia hiki kitana, kwa nini napenda kutumia, umuhimu wake ni nini, kazi yake ni nini ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nazikochi kidogo ili ziweze kushikana kwanza zenyewe, alafu naziacha zingine zinabaki. Nachukua hii ya kuungia naichambua kidogo huku ili kuifanya iungane kiurahisi, lakini pia isiweke fundo pale ninapokuwa naunga, kwa sababu ukichukua vile vile ambavyo ilikatwa na kuungia, mwisho wa siku inaweza ikaonyesha fundo kwamba hapa palipoungiwa ikaonekana nene zaidi. Kwa hiyo naichambua ili zitakapokuwa zinaingiliana na hizi zingine ziweze kuwa kwenye uwiano mzuri ndugu mtazamaji, kama unavyoona ninavyofanya hapa ndugu mtazamaji. Ya, muona na kochi na kochi, muona na kochi, namaliza. Na hapo nimemaliza ndugu mtazamaji, kama unavyoona hizi nazikusanya. Hatua inayofuata sasa ni hatua ya kutwist. Baada umeona, unaweza kusema huyu mtu alikuwa nazo hizi dread muda mrefu, umeona, lakini ndo kwanza tunaunga kwa mara ya kwanza. Umeona ndugu mtazamaji, na hizi hapa sijaziloli, sijui bado sijaziloli, lakini utajua ni kwa nini kwa nafanya vile mpaka inagawika hivi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hapa nazifunga hapa juu kwanza ili niende hatua inayofuata, hatua ya kuroll. Hii sasa inakuwa sana mtu yule ambaye analipea sasa. Umeona, na hii inayopulizia hii ni water spray, ni spray ya maji tu kabisa. Lengo ni kuzilainisha huku chini nywele zipate unyevu unyevu, kwa sababu nilimuosha mara ya kwanza kabla sijamuunga nywele zake niliosha, lakini zimesha kauka. Kwa hiyo ili kuzuia kutumia mafuta mengi ni lazima nizitie maji maji kwanza ili ziwe laini, ndipo mafuta niweze kutumia. Kwa hiyo nachukua mafuta yangu ambayo ni ya kurepair dread kama kawaida ndugu mtazamaji, na process ya kurepair inakuwa inaendelea ambayo ni ya kuroll ndugu mtazamaji. Lakini kama unavyoziona dread zetu, unaweza ukahisi kama huyu mtu alikuwa nazo toka muda amekuja kurepair, lakini ndo kwanza tumeziunga leo leo na leo leo amekuwa amerudi kuwa dread upya kabisa kama alivyokuwa hapo awali ndugu mtazamaji. Ndugu mtazamaji, naomba kitu cha msingi usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Kitatokea kikengele cheusi, utabonyeza pia. Hicho kikengele kitakusaidia wewe kukupa taarifa juu ya kila video mpya au juu ya kila mafunzo mapya ambayo nitakuwa naweka hapa kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Ndugu mtazamaji, mafunzo bado ni mengi yatakuja, na si kwa yule ambaye anajifunza tu kutengeneza dread, lakini hata wewe ambaye unatengenezwa dread au wewe mtu ambaye una dread, pia hata wewe unapaswa ufahamu kuhusiana na dread yako kwamba kuna jinsi ya kuitunza, utaitunzaje, vitu gani usifanye ili usiharibu nywele yako, vitu gani vya kufanya, vitu gani utumie, vitu gani usitumie. Kwa dread ina mambo mengi, dread ina vitu vingi sana. Kwa hiyo kupitia Gwiji la Vipaji nitakujuza hapa hapa kwenye channel yako ya Gwiji TV. Ndugu mtazamaji, usisahau pia kucomment kama video hii imekusaidia kwa namna moja au nyingine. Lengo ni katika kuendelea kukuza mafunzo haya, niendelee kutoa mafunzo mengine, kwa sababu unapokuwa mnatoa maoni kama mnaelewa mtanifanya pia na mimi niendelee kutoa mafunzo, lakini kama mnakaa kimya na kuwa pia sielewi mnaelewa au hamuelewi, umeona. Lakini nashukuru kwa wale ambao mmekuwa mkicomment, ambao mnakuwa mkiappreciate kazi yangu, lakini pia wale ambao mnakuwa mnatoa ushauri na washukuru, Mungu awabariki. Lakini pia msiache kushare sehemu mbalimbali kwenye magrupu ya WhatsApp, Kwenye status WhatsApp zenu, kwenye Facebook, msiache kushare kwa sababu lengo la mimi ni nyinyi mpate mafunzo wengi wengi kwa idadi kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati mpaka duniani kote, kwa sababu nashukuru watu wengi mmekuwa mkifuatilia kutoka nchi mbalimbali. Lakini pia usisite kama unatokea Kenya, Uganda, sema unatokea wapi, comment niweze kujua kwamba mafunzo yangu yanawafikia watu wa aina gani na gani na gani. Ndugu mtazamaji, hivi ndivyo ninavyolipea au ndivyo ninavyoroli. Najua kuloli, wengine mmeshajua. Kwa hiyo kama hujui, ndio hivi tuna roll mpaka tunamaliza. Hatua hii unafanya mpaka mwanzo, kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama unavyoona. Mpaka hapo ndugu mtazamaji nimeshamaliza na staili, nimeshambana siku hii leo leo amebana na staili kabisa. Sidhani kama akipita mtaani watu watajua ameunga leo hizi dread, sidhani. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hakuna uchawi, ni Mungu tu, lakini pia na uwezo binafsi. Ndugu mtazamaji, mtu wetu tayari ameshapendeza, ya tumeshamaliza kazi, nimeshaimaliza gwiji la vipaji, nimeshaimaliza kazi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, msiache kushare, kulike, kucomment, toa maoni yako kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hizo zingine ni posti katika picha, umeona hizi ni picha. Amependeza mteja wetu, amependeza ndugu mtazamaji. Mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Tukutane wakati mwingine na Mungu awabariki. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.